Na ndio maana ukaona kumetokezea vita baina ya Saudia na Yemen. Lakini watu walikuwa wafahamu, wao wanasema kwamba Saudia ni kibaraka cha Marekani. Haya maneno wallahi mimi yananiudhi sana kumsikia mtu Muislamu akishakasema kwamba Saudia ni kibaraka cha Marekani. Sasa wengi katika Tanzania wanasikia anasema maneno hayo, kuonyesha kwamba ni watu ambao walikuwa waifahamu daula Saudia, hawaifahamu ile dola ya Saudia. Ndio wao wanasema upumbavu huo, maneno yao hayo. Lakini kiilivyo kwamba sisi ndio vibaraka wa Marekani, sisi wa Tanzania ndio vibaraka wa Marekani, lakini Saudia si kibaraka cha Marekani. Saudia si kibaraka cha Marekani, bali sisi unaweza kusema kwamba ni vibaraka wa Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wa Marekani ndio wenye demokrasia na Tanzania demokrasia ipo au haipo? Ipo, sio? Ipo. Kwa hiyo nani kibaraka cha Marekani? Ni sisi. Lakini Saudia mambo hayo hayapo, mambo ya demokrasia hayapo, na ni mfumo ambao wako nao wa Marekani. Sasa lau kwamba ingelikuwa Saudia kweli kwamba kibaraka cha Marekani, basi mfumo huu angelikuwa yuko nao, lakini hayuko nao. Mfumo huo hayuko nao kabisa, na anaupiga vita, kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa ni mbaya sana. Unapoingia katika jamii, basi fahamu maharibiko yatatokezea tu na machafuzi na mauaji yatapatikana, kwa sababu ni mfumo ambao ulikuwa ufai na kwenda kinyume na misingi ya Uislamu.